Ujumbe ambao tunaendelea nao unahusu Eliya anarudi mara yake ya tano. Ujumbe unasema Eliya anarudi tena kwa mara yake ya tano. Leo ni series ya tatu. Tunaendelea kuthibitisha katika maandiko, kuleta mahesabu kuelekea moja ya siku hizi za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. Wateule mahali kokote duniani wanaposikia jumbe hizi ambazo rekodi yake hazikuwahi kuwekwa katika rekodi yote ya dunia, watambue mahali kokote Yesu ameachilia ujumbe kwa ajili ya wateule. Kwa maana zinashuka jumbe ambazo hakika akili yoyote ya kithiolojia wala mawazo yoyote ya kibinadamu hayakuwahi kuwako kwa wakati wowote katika historia. Kwa nini ilikuwa hivi? Yalihifadhiwa mpaka wakati wa mwisho, kwa sababu moja ya wakati huu tulionao na tukio pekee ambalo wateule wanalisubiri ni tukio moja tu limesalia, ujumbe wa nane kumaliza saa yake, na baada ya hapo unyakuo wa kanisa utokee. Na nitathibitisha. Na uzuri wa jumbe ya mwisho ni ujumbe ambao unaonyesha matukio yanayoonekana kwa vitendo, kwa sababu hapa ndiko kipindi ambacho maandiko yote yaliyotabiriwa na manabii lazima yatimie saa hii tulio nayo. Kwa hiyo utakuwa ukionyeshwa, angalia pale, angalia ile pale, ilitabiriwa pale, ione ile pale, ili wewe sasa uamue kuchagua, ili siku hiyo usiseme kwamba hukusikia, bali wewe sikia katika mahesabu ya Roho. Kwa hiyo ujumbe wetu unahusu Eliya anarudi tena kwa mara yake ya tano. Tuliona katika siri zile mbili, nilikuwa nikiendelea kuthibitisha pasipo shaka yote katika mahesabu ya kiroho kwamba ni kwa namna gani Eliya na Musa kabla Yesu hajatokea au kabla Mungu hajavaa mwili katika zama zozote, umenipata vizuri, ni lazima Mungu huyo awe ametanguliza huduma mbili. Huduma ya kwanza ni ya Musa na huduma ya pili ni ya Eliya. Zikitokea huduma hizi mbili zikiumana katika mahesabu, lazima Yesu afanye atokee. Narudia tena, katika wakati wowote Mungu aliyojipangia kuja duniani ni lazima huduma mbili ziumane pamoja. Huduma ya kwanza ni ya Musa na huduma ya pili ni ya Eliya, na nitawaonyesha katika maandiko. Sawa, eh? Ni lazima huduma mbili ziwe zimethibitika ndiko Mungu atatokea. Sasa kwa mujibu wa Biblia, kuna Yesu anakuja duniani mara tano. Mara ya kwanza Bwana Yesu alikuja kutoa dhabihu ya msamaha wa dhambi pale Israel. Ilikuwa ni mara yake ngapi? Ya kwanza. Mara ya pili Yesu anakuja kwenye unyakuo wa kanisa, ambao hasa hapa tulipo ni lazima kanisa tawali litaondoka. Yaani Yesu lazima aje. Mara ya tatu Yesu atarudi kwenye vita ya Armagedonia kuwatetea Waebrania 144,000, sawa sawa na Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza. Unanipata vizuri? Mara ya nne Yesu atakuja kwenye utawala wa miaka 1000. Mara ya tano Yesu atashuka kwenye hukumu ya kiti cheupe. Wateule, mnanipata vizuri? Katika hizi mara tano ambazo Yesu anakuja duniani, mara tatu ni lazima huduma mbili ziumane, Musa na Eliya. Mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu kuja kwa Yesu ni lazima huduma mbili zifanye ziumane duniani ndipo Yesu atokee. Zisipoumana Yesu hawezi kuja. Hawezi kuja. Sasa nataka leo ulipate mahesabu haya ili uelewe kwamba kuna mahesabu hayo. Lazima huduma ya Musa na Eliya ziumane kwanza ndipo Yesu afanye. Ndio maana naelezea juu ya somo linahusu au ujumbe unahusu Eliya anakuja mara yake kuja kwa Eliya mara ya tano, huduma yake itaumana na huduma ya Musa na lazima Yesu atatokea. Unanipata vizuri hapo?
Twende taratibu ulipate, kwa sababu nitaenda hii kipengele taratibu sana ili watu walipate katika mahesabu. Wateule mnanielewa? Kwa hiyo nikasema Yesu huyu Mungu mashuhuri ambaye ninamhubiri habari zake, mwamba mkuu, Mungu wa zama zote, Yehova wa zama zote. Mnanipata vizuri? Huyu Yesu Kristo akibeba anwani ya ufalme wa Mungu, Mungu pamoja na watu wa sisi tunafanyika kuwa Wakristo, tunafanyika kuwa viungo, alafu yeye ni Mungu Roho, anakaa katikati yetu na anakuwa ndani yetu. Kwa jina Yesu ni tafsiri ya anwani ya ufalme, Mungu pamoja na watu wake. Mnanipata vizuri hapo? Huyu ambaye nazungumza habari zake katika anwani ya ufalme, huyu kabla hajatokea, sawa, katika hizi safari zake tatu, ukiacha zile mbili, wakati wa utawala wa miaka 1000 na wakati wa hukumu ya kiti cheupe, mara yake ya kwanza, ya pili na ya tatu, ni lazima huduma mbili, lazima huduma hizo ziumane katika ufunuo. Naposema kuumana, maanake lazima zikubaliane, lazima zioane kiujumbe, zikubaliane katika mahesabu. Hapo ni lazima Yesu atatokea. Zisipoumana hizi huduma, hizi safari tatu, Yesu hawezi kuja. Hawezi kuja. Na ndio maana naeleza kama hesabu ili upate kujua kwamba tuko kwenye wakati gani, nini kimesalia. Ndio maana unaona mambo yote yaliyotabiriwa na manabii yanatimia sahihi, kwa sababu Yesu hasemi uongo. Akishatamka ameuona mwisho tangu wapi? Wakati anauchora mwanzo, anauchora mwisho. Na wakati ukimwona yuko mwisho, wewe rejea rudi tu katika mahesabu ya pale mwanzo, utaona mahesabu yake. Watu mnaelewa vizuri. Sasa niliwaeleza kuja kwa kwanza kwa Yesu ambako alikuja kutoa dhabihu ya msamaha. Dhabihu ya nini? Ya msamaha wa nini? Wa dhambi. Niliwaambia hivi, Mungu na Adamu, sikilizeni vizuri hapa. Mungu na Adamu, sawa eh? Walikuwa pamoja wakiishi, sawa, pale mwanzo. Adamu niliwaambia alikuwa mkamilifu mbele za Bwana. Na Adamu alipokuwa mkamilifu mbele za Bwana, Adamu alipewa mambo mangapi? Adamu alikuwa na vitu vikubwa vinne. Mungu alimpa Adamu ufunuo wa uwepo wa Mungu. Adamu alipewa akili ya Mungu ambayo leo tunaita ufunuo. Umeelewa vizuri? Ndio maana unaweza kaja mgonjwa hapa. Sasa unamuuliza Bwana, huyu ana shida gani? Mwingine anakuambia mimi naumwa tu tumbo. Lakini Mungu anakuambia a, chanzo chake huyu sio tu tumbo, chanzo chake ni 1 2 3. Aha, kwa hiyo nifanyeje Bwana? Sasa cha kufanya, umeona hiyo fungua hiyo kamba. Kwenye ono hapo. Nafungua ile. Mimi sikuambia wakati huo. Au baadaye nakwambia Bwana asema hivi, tumbo lako umepo. Kumbe mimi sijashughulikia tumbo. Umeelewa? Tunajuaje hayo? Tunajua kwa sababu ni ile akili ya Adamu aliyokuwa nayo kabla hajaanguka dhambini. Na hiyo akili ya Adamu ndio manabii waliitumia. Isaya alitumia, Yeremia alitumia, Ezekiel alitumia, na manabii wote walitumia hiyo akili. Ambayo hiyo haitokani na kusoma darasani. Inatokana kwa kufunuliwa na yule Roho ambayo ni Yesu anazungumza habari zake. Kwa Mungu na Adamu, Adamu alipewa ufunuo, ile akili ya Mungu. Watu mnanipata vizuri? Adamu alikuwa na jambo la pili, alikuwa na uzima wa Mungu. Tatu, Adamu alikuwa mwana wa Mungu. Na namba 4, Adamu alikuwa ni mtu mwenye mamlaka kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya Mungu. Kwa Mungu na Adamu wakawa pamoja. Adamu alipotenda dhambi, Mungu akamfukuza kwenye uwepo wa Mungu. Adamu akaangukia kwenye dhambi. Watu wamenipata vizuri? Sasa baada ya Adamu kuanguka dhambini, na Adamu ni mtoto aliyeumbwa na Bwana kwa sura na mfano wa Mungu, hawezi kupotea. Mungu alichokifanya, alitengeneza mpango wa kumfanya mwanadamu arudi mahali pake. Niliwaambia kwamba Mungu akaandaa taifa la Israeli. Alafu Mungu akaanza kuchora mahesabu ya kumrudisha nani? Adamu arudi mahali pake. Lakini utimilishi wa mambo yote ilibidi Mungu avae mwili, atengue dhabihu Amini, atoe dhabihu ya msamaha wa dhambi. Kwa sababu maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Adamu alitenda dhambi, vizazi vyote vya wanadamu tulianguka dhambini na viumbe vyote vilikufa. Na hii dunia unaona hii yote ilipotea. Yaani kwa lugha moja ilikuwa hivi, Mungu alikuwa anateketeza dunia hii, teketeza na kila kitu kwa sababu ya dhambi. Na nielewa vizuri hapo. Kusingesalia hata hii sayari ingepotea. Mungu anaanza kutengeneza mpango wa wazo lake kwamba Adamu lazima arudi ili dunia isimame, yani ibaki katika uwepo wake. Ilimbidi Mungu avae mwili kwa sababu dunia ni umbo. Watu wengi mnanipata vizuri? Na niliwaambia hivi, sawa, kama mna kumbukumbu vizuri. Niliwaambia Adamu alivaa umbo. Sawa? Alipotenda dhambi maumbo yote yakaanguka dhambini. Yote, mimi, wewe, wanyama, ndege, samaki, wanyama wa kufugwa na wasio mfugo, miti, dunia yenyewe ni umbo, lote likaanguka wapi? Kwenye dhambi. Kwa hiyo maana tukio lilikuwa tu mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu ilikuwa lazima aitie moto dunia, aiteketeze na sisi wote tupotee, na wanyama, ndege na kila kitu yote vipotee. Tena mnanipata vizuri? Ilimbidi Mungu avae mwili. Na niliwaambia hivi, kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa ni Mungu roho. Alikuwa akitembea juu ya nguzo ya moto kwa Waebrania. Asingeweza kukaa katikati ya Waebrania kwa sababu ya dhambi. Na Mungu alikuwa anachora yale mahesabu ya uadui ulioko kati ya Mungu na mwanadamu. Ndio maana unaona kule patakatifu patakatifu alikuwa anaenda kuhani mara moja tu kwa mwaka. Ulipata vizuri hapo? Mungu alikuwa mkali sana wakati ule. Watu mnanielewa? Mnanipata vizuri? Kwa hiyo kimahesabu iko hivi. Mungu ilimbidi avae mwili aje ili atengue anguko. Na Mungu huyu ni roho, lazima avae alivyovaa umbo. Maana yake ni maumbo yote lazima yapate neema. Kwa hiyo yote atakayekubali hilo umbo ambaye ni Yesu anazungumza habari zake. Mungu imbidi avae umbo ambaye ni Yesu sasa akavaa umbo. Na hili umbo alilolivaa, kumbuka ni umbo la mfano wa Adamu aliyetenda dhambi. Ndio maana Yesu alipotokea akajiita mwana wa Adamu, lakini kwa lugha ya kufananishwa, ili atengue dhambi iliyoko kati ya uadui kati ya mwanadamu na Mungu. Watu wengi wanaelewa vizuri. Fungua Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Hebu tusome hapo mara moja. Kolosai 2:14. Kolosai 2:14. Kolosai 2:14 ndio.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akagongomea msalabani.
Hapo hapo akiisha, sawa, kuondoa ule uadui ulioko katikati yetu, kati yetu sisi na Mungu. Mwamba imbidi avae kwanza mwili atengue haya mahesabu. Watu wengi mnaelewa? Ndio maana watu wengi wa dunia hawaelewi kwa nini Yesu alikufa. Yesu alikuja kuchukua eneo la Adamu ambao ni wewe. Mwana wa Adamu aliitwa Seti pale mwanzo. Seti ndio uzao wa Seti umetokea wewe leo. Watu wengi mnanipata vizuri? Kwa Yesu alivaa tu ufanano ili wewe uweze kurudi mahali pako. Mwamba mashuhuri ilibidi aje avae nini? Aje atengue dhambi. Fungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19. Hebu tusomee. Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa.
Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Mungu ni roho, akavaa mwili. Ule mwili ufanyika kuwa dhabihu.
Unapata nzuri? Ili Mungu aondoe uadui ulioko katikati ya Mungu na wanadamu, ili Mungu sasa aweze kufanyika kuwa Mungu pamoja nasi. Kwa sababu Adamu alitenda dhambi, na Adamu kabla ya anguko, Adamu na Mungu walikuwa mmoja. Umenipata vizuri hapo? Mungu na Adamu walikuwa mmoja. Ndio maana watu wengi wanafikiri jina Emmanuel, Mungu pamoja nasi, lilikuja pale tu wakati Yesu alipovaa mwili. Mungu pamoja nasi lilikuwepo kabla hapo mwanzo. Adamu na Mungu walikuwa Mungu pamoja nasi. Mnanielewa vizuri hapo? Mnanielewa? Wakati unafikiria jambo linakuja, wewe rudi kule lilikotoka, utaona mahesabu. Kwa Mungu alijulikana kuwa Mungu pamoja na watu wake, kwa sababu Mungu alipotengeneza ufalme ni lazima Mungu awe pamoja na watu. Hakuna ufalme ambao hauna watu. Sasa Mungu anaweza kujiita Mungu wakati hakuna watu wanaomwabudu. Mnapata vizuri hapo? Lazima Mungu awe na watu, na wale watu ndio wamwabudu. Na hapo ndipo utapata Mungu pamoja na watu wake. Watu mnapata vizuri? Sasa Mungu amepoteza watu. Adamu ametenda dhambi, ameangukia nini? Kwenye dhambi. Na lazima afe. Sasa Mungu ili apate watu lazima alipe gharama. Na niliwaambia hivi, ufalme wa Mungu ni ufalme wa sheria. Unaitwa ufalme tunasema ni ufalme wa sheria za kifalme. Sheria za kifalme. Sheria ikishapita, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Ilimbidi lazima mtu afe. Sasa mwanadamu akifa hawezi kufufuka, yeye sio Mungu. Malaika akivaa mwili akifa, sawa eh? Hawezi kufufuka, yeye sio nani? Sio Mungu. Ilibidi mwenye cheo hicho peke yake ni Mungu peke yake. Ndiko Mungu akavaa mwili. Kufa manake ni roho kuacha mwili. Hilo jambo Mungu analiweza. Yesu akavaa mwili. Sawa eh? Akaacha ule mwili, siku ya tatu akarudi ili wewe upate wokovu. Mwamba anazungumza habari za Yesu. Kwa kuja kwake kwa kwanza kulitokana na kuleta dhabihu. Za kuja kwa kwanza ni lazima huduma mbili za Musa na Eliya zifanye zikubaliane. Zisipokubaliana, sawa, hakuna tukio la kuja kwa Bwana. Isingewezekana Mungu kuvaa mwili. Ni lazima kwanza Musa na Eliya wamtangulie nani? Bwana. Wakimtangulia ndiko Yesu anafanya atatokea. Sasa nataka nithibitishe jambo hili. Umepata vizuri? Niliwaambia hivi, Mungu alimtuma kwanza Musa kwenye taifa la Israeli wakati wako kule utumwani. Fungua Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nataka tuone haya mahesabu ili mpate mahesabu vizuri. Fungua Kutoka 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Umeona hiyo? Mungu anamtokea Musa. Sawa eh? Wateule mnaelewa vizuri? Musa anatokewa, alafu anamwambia mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kutoka sura ya 3 mpaka Kutoka sura ya 4 ni mjadala kati ya Mungu na Musa. Sawa eh? Mpaka Musa anapokea agizo kwa ishara. Baada ya hapo Musa sasa anatumwa kwenda kuwatoa wana wa Israeli. Watu mnanielewa vizuri? Mungu anatengeneza safari ya kuja kwake kutengua dhambi, lakini lazima huduma ya Musa na Eliya ziwekwe kwanza jukwani. Na hapa ndipo mtaelewa Musa ni nini na Eliya ni nini. Ni lazima huduma mbili Ziumane. Sasa huduma ya Musa inaanza. Musa anakwenda Misri. Sawa eh? Anakutana na wazee wa Misri, amini wazee wa Israeli, wale makabila 12. Baada ya hapo, sawa eh? Wale wazee wakalipokea ile imani ya Yesu au imani ya Musa wakati ule kwa njia ya michoro. Unanipata vizuri? Baada ya hapo, sawa eh? Wale wazee wanapeleka kwenye nyumba zao. Baada ya hapo Waebrania wote wanakubaliana. Musa anawatoa Israeli. Sawa? Tena kwa ishara na uwezo mkubwa sana wa kimungu. Mnanielewa vizuri? Baada ya hapo wako jangwani. Wamefika jangwani, Mungu anaanza kuleta mahesabu ya kuja kwake. Mnanielewa vizuri? Wako jangwani, Mungu anaanza kuleta mahesabu ya kuja kwake. Niliwaambia hivi, Musa aliandika vitabu vitano kwa niaba ya hao wageni ambao wamekuja walipata kidogo. Musa aliandika vitabu vitano. Hivi vitabu vitano unavyoandika hivi, chora mraba wako huu hapa. Sawa eh? Hapa kati andika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha nini? Kitabu cha Mwanzo. Mkono wako wa kuume huu huku andika kitabu cha Kutoka. Kitabu cha pili hapa chini andika mambo ya nini? Ya Walawi. Na hapa andika nini? Hesabu. Na hapa weka nini? Torati. Umeona hiyo? Kitabu cha Mwanzo kinazungukwa na Kutoka. Kitabu cha Mwanzo kinazungukwa na mambo ya Walawi. Kitabu cha Mwanzo kinazungukwa na Hesabu. Kitabu cha Mwanzo kinazungukwa na nini? Na Torati. Sawa eh? Musa aliweka mahesabu haya, lakini hutayaona kwa sababu yalifichwa katika mahesabu. Kwa sababu namba 5 kibibilia ni namba ya mraba huu hapa ambao naonyesha hapa. Katikati inaweka namba 1. Na huyu Mwanzo ni 1, na huyu moja ni Mungu mmoja. Kwa sababu Waebrania hawana miungu watatu. Waebrania wakati wote wamekuwa na Mungu nani? Mungu mmoja. Wakati wote imekuwa hivyo. Sawa teule? Nataka mlipate ili mjue. Tunazungumza habari ya kuja kwa Eliya awamu ya 5 na mahesabu mazima na safari hizi. Na hawa maelia wanapotokea, jua kabisa nyuma ya pazia lazima mwamba anagonga hodi. Bila shaka yote. Ndio maana unaona tunakokotoa mahesabu haya kutoka mbali ili ulipate katika mahesabu ya kiroho. Na nielewa vizuri hapa. Kwa sababu kwa nini Mwanzo inakaa hapa kati? Mwanzo ni Mungu mmoja. Na Waebrania Mungu wao ni mmoja, hawana miungu watatu. Leo hawa miungu watatu wanaozungumzwa leo duniani ni miungu ambao sio wa Kiebrania. Sio miungu wa Kiebrania. Barabara, hawa ni miungu wa mataifa. Miungu wa nani? Miungu wa mataifa. Wote mnanipata vizuri? Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza. Mnanipata vizuri? Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ngoja ni hakiki kidogo ili tulipate vizuri katika mahesabu. Kwa sababu usipolipata litakupiga chenga. Sawa teule? Yes, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Hebu tusomee.
Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake zinazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi, katika nchi ijaayo maziwa na asali. Sikiza, e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimu ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Umeisikia hii? Eh? Amri Mungu aliyeitoa kwa Musa anawaambia Waebrania. Sawa? Ukisoma hapo kutoka, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Sheria inayotoka ya kwanza, Bwana Mungu wako, Bwana ndiye mo. Sasa nawauliza leo watu wa mataifa, miungu watatu wanaitoa wapi? Musa mtangulizi wa Yesu anathibitisha pasipo shaka yote. Na nielewa vizuri hapo. Wote mnaelewa? Nazungumza na watu wa mataifa leo. Miungu watatu wanawatoa wapi? Ndio maana mwanzo huwezi kuweka namba 3. Mwanzo lazima iwe namba 1. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Mungu wa Waebrania ni mmoja. Hakuna miungu watatu. Tokea pale awali Mungu anamwambia, Musa anawaambia wana wa Israeli. Sawa, rudia tena hapo Kumbukumbu la Torati 6:1. Hebu soma hapo.
Na hii ndiyo sheria na
Hapo hapo. Na hii ndiyo sheria na amri. Endelea.
alizoziamuru Bwana Mungu wenu,
Aliyeziamuru Bwana, herufi kubwa tupu, Mungu M kubwa, U ndogo, N ndogo, G ndogo, U ndogo. Mmepata vizuri hapo? Endelea.
mfundishwe
Mfundishwe
mpate kuzitenda katika nchi ile,
mpate kuzitenda katika nchi ile ipi? Sasa hapo ndipo watu wanataka walipate hapo. Katika nchi ile, niliwaambia hivi, Mungu alitumia taifa la Israeli kuchora michoro ya maumbo. Ndio maana agano la kale inaitwa agano la maumbo. Agano jipya ni agano la ufunuo wa Roho. Mungu kabla hajaleta tukio la kiroho huwa analichora kwa njia ya maumbo. Wakati Mungu anawatoa wateule wale wa zama zile, anawatoa Misri, anawapeleka Kanaani. Kanaani ulikuwa ni mfano wa ulimwengu unaokuja. Kanaani ilikuwa ni mfano wa utawala wa miaka 1000. Ambao kwenye huo utawala wa miaka 1000 ni huu mraba unaoona hapa. Marefu na mapana yake ni sawa. Na huku ndani kwenye huu mraba yuko mmoja tu, mwamba mashuhuri ambao anazungumza habari zake. Mwamba mmoja, Yesu. Ndio maana nawaambia kama pale mwanzo hakuna mahesabu ya tatu katika miungu, basi jua shetani kuna mahali kaingi kapenya. Wewe ukitaka kujua udanganyifu wa dunia, rudi tu kwenye Biblia. Rudi tu katika mahesabu, utajua tu bila shaka Ibilisi atakuwa amepita. Umeelewa vizuri? Katika nchi ile, hizi ndio sheria. Watu wale mnaelewa? Na amri. Sasa hiyo sheria ni ipi? Endelea ndugu.
upate kumcha Bwana Mungu wako,
Upate kumcha Bwana Mungu wako,
kushika amri zake zote
kushika amri zake zote
na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao
na sheria zake nazo kuamuru wewe na mwanao
na mwana wa mwanao
na mwana wa mwanao
siku zote za maisha yako,
siku zote za maisha yako,
tena siku zako ziongezwe.
ili siku zako ziongezwe.
Sikiza basi, e Israeli,
Sikiza basi, e Israeli,
ukaangalie kuzitenda,
ukaangalie kuzitenda,
upate kufanikiwa,
upate kufanikiwa,
mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako
upate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako. Biblia haikusema Bwana miungu ya baba zako, Bwana Mungu wa baba zako. Endelea.
alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali.
Alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali.
Sikiza, e Israeli,
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Na wauliza watu wa mataifa, watatu wametoa wapi? Musa anamuona Mungu juu ya mlima Horebu, umbali wa mita 2282, kileleni pale. Anamuona Mungu mmoja.
Watu wa mataifa watatu wamemtoa wapi? Bila shaka shetani kuna mahali alipita. Musa huyo, kwa sababu hakuna msingi wowote wa dini yoyote chini ya mbingu hii. Watu walijikuja yani lazima walirudi kwenye mchoro wa Musa, wakaleta njia zao wenyewe wakatembea. Sasa mtu wa kwanza, shahidi wa kwanza, anawaambia kwamba Mungu ni mmoja. Watatu wametoka wapi? Watatu wametoka wapi? Ndio maana nasema mwanzo unaweka katika mwanzo ni Yesu mashuhuri huyu. Alafu kuna Kutoka. Kwa nini Kutoka inakaa mkono wa kuume? Ziko mahesabu ya kiroho. Ndio maana nawaeleza watu mpango huu au mpangilio huu, mtu yeyote asiongeze wala asipunguze, aziache hesabu zikae hivi hivi. Kutoka unaweka mkono wako wa kuume, mambo ya Lawi weka hapa chini, hapa weka hesabu na hapa weka Torati. Unapata vizuri? Mwanzo anakaa katikati. Musa akiwa jangwani anawapanga Waebrania katika mchoro huu, aliweka makabila matatu beramu ya mashariki, beramu ya nini? Ya mashariki. Makabila matatu akaweka beramu ya kusini, ya kusini. Makabila matatu beramu ya magharibi. Sawa? Alafu makabila matatu beramu ya nini? Ya kaskazini. Unapata? 3 mara 4 unapata ngapi? 12. Kupata hesabu ya makabila ya Kiebrania. Wateule wanapata vizuri. Musa anaweka mahesabu ya kuja kwa Bwana. Wateule mnanielewa? Analeta mahesabu akiwaambia, jamani, huyu atakayekuja lazima atakuwa na wenye uhai wangapi? 4. Huyu atakayekuja lazima atakuwa na watu 10 na ngapi? 12. Mkiona hesabu hizo, jueni yeye ndiye. Musa akawaambia, sawa, huyu ambaye nazungumza habari zake, kule patakatifu patakatifu tuko wawili. Tuko wangapi? Alichora kwa njia ya michoro. Fungua ile Kutoka sura 25 mstari wa 17 mpaka 23. Musa alitaja escort nzima ya mfalme. Aliyosema kwamba tuko wawili, kutakuwa na watu wanne. Akitoka watu wanne lazima aone watu ngapi? 12. Mkiona hesabu jueni yeye ndiye. Twende vizuri hapo. Ndio. Kutoka sura 25 mstari wa 17 mpaka 23.
Nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5. Nawe fanya makerubi mawili ya dhahabu, uyafanye ya kazi ya kufua katika hiyo miisho ya kiti cha rehema huku na huku. Weka kerubi moja mwisho mmoja na kerubi la pili mwisho wa pili. Fanya hayo makerubi ya kitu kimoja na kiti cha rehema, mwisho huku na mwisho huku. Na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu na kukifunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yao.
Hapo hapo wanatosha. Angalia mahesabu haya. Mimi naeleza habari za Musa. Sawa eh? Na michoro yote ya ufalme kuelekea kuja kwa mwamba mashuhuri Yesu. Sawa eh? Nimewambia hivi, Musa alipojenga lile hema, sawa eh? Kule patakatifu pa patakatifu kuliwekwa sanduku la agano, alafu juu ya lile sanduku kulikuwa na kiti cha rehema kimoja, havikuwekwa vitatu. Musa alimuona Mungu mmoja. Ndio maana aliwaambia Waebrania kwenye Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mlipata vizuri? Mnanielewa teule?
Amina.
Kwa hiyo alipoweka kiti kimoja kulikuwa na makerubi wangapi? Kerubi la kwanza na kerubi la ngapi? Ndani ya patakatifu patakatifu. Musa alileta mahesabu akiwaambia, jamani, atakayekuja mtaona huduma yangu imeumana na huduma ya mtu mwingine, zikiumana mtamuona huyo atakayetokea hapa lazima azungukwe na mwenye uhai wa kwanza, wa pili, wa tatu na ngapi? Lazima atazungukwa na watu watatu, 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 watatu. Manake ni atazungukwa na wenye uhai wanne, atakuwa na namba 2, sawa eh? Na atakuwa na namba ngapi? Musa akawaambia, mkiona hizo hesabu jueni yeye ndiye. Mnanielewa vizuri hapo?
Amen.
Jueni kwamba yeye ndiye. Kutoka sura ya 25 Mstari wa 17 mpaka 23 anawaambia kule patakatifu kwamba huyu mwamba atashuka, kiti chake cha enzi kitashuka hapa duniani, na kikishuka hapa juu, hapa duniani, basi atakuja na haya mahesabu. Mtaona huduma hizi mbili zimekubaliana, alafu mtaona wenye wayo ngapi? Wanne, alafu mtaona watu wangapi? 12 wamemzunguka mtu mmoja mashuhuri ambaye ni Yesu, anazungumza habari zake. Mnanipata wateule? Twende taratibu ulipate hapo katika mahesabu. Kutoka sura ya 37 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kwa sababu Kutoka sura ya 25 mstari wa 17 mpaka 23 Musa yuko juu ya kilele cha mlima Horebu, umbali wa mita 2282, anapewa agizo. Kutoka 37 mstari wa 6 mpaka wa 9. Sawa? Bila shaka yote nabii wa Bwana anatekeleza lile agizo. Wateule mnanipata vizuri? Fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 6. Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 23 mpaka 28. Hebu tusomee.
Akafanya ndani ya chumba cha ndani makerubi mawili ya mzeituni kwenda juu mikono 10. Na bawa moja la kerubi lilikuwa mikono 5 urefu wake, na bawa la pili la kerubi mikono 5. Mikono 10 toka mwisho wa bawa moja hata mwisho wa bawa la pili. Na kerubi la pili lilikuwa mikono 10. Makerubi yote mawili walikuwa ya cheo kimoja na namna moja. Kwenda juu kwake.
Hapo hapo anatosha. Suleiman anajenga lile hekalu pale Yerusalemu. Kutoka sura ya 25 mstari wa 17 mpaka 23. Sawa? Musa anapata agizo akiwa juu ya kilele cha mlima Horebu. Sawa eh? Kutoka 37 mstari wa 6 mpaka wa 9 Musa anatekeleza akiwa jangwani kwenye ile maskani. Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 23 mpaka 28. Huyu sio Musa bali ni Suleiman. Anajenga lile hekalu patakatifu patakatifu, anaweka kiti kimoja, alafu anaweka makerubi mawili. Sasa Biblia niliwaambia agano la kale lilikuwa ni agano la michoro. Mungu alikuwa anachora siri zake za roho kutoka kwenye lugha ya maumbo. Na haya maumbo yanaweza kuwa maumbo ya asili au maumbo ya kutengeneza. Kiti hiki ni umbo la kutengeneza. Musa alitengeneza. Makerubi ilikuwa ni maumbo ya kutengeneza. Mungu alikuwa analeta mahesabu kuchora siri zake kutoka kwenye maumbo kwenda kuelekea katika agano jipya ambalo tunaita ni agano la roho. Kwa Musa alithibitisha pasipo shaka kwamba huyu atakayekuja lazima atakuwa na huduma mbili, na hizi huduma mbili lazima zikubaliane. Alafu mtamuona na watu wangapi? Wanne. Alafu mtaona watu wangapi? 12 wamemzunguka mashuhuri mmoja, mwamba Yesu. Na wale ambao wanafuatilia makabila matatu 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 ya kila upande kwenye zile beramu, unaipata kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 31. Utaona Musa anawapanga Waebrania kwa maelekezo ya Bwana. Bwana akamwambia weka makabila matatu beramu ya mashariki. Akaweka Yuda, Isakari na Zabuloni. Watu mnapata vizuri hapo. Beramu ya kusini aliwekwa Reuben, Simeon na Gadi. Beramu ya magharibi aliweka Ephraim, Manase na Benjamin. Na beramu ya kaskazini akawekwa Dani, Naftali na Asheri. Ni Mungu alimpa maagizo. Fungua hiyo Hesabu sura ya 2 mstari wa 1, hebu tupate hiyo mahesabu ili watu walielewe.
Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, wana wa Israeli watapanga kila mtu penye beramu yake mwenyewe na alama za nyumba za baba zao kuikabili hema ya kukutania.
Hapo kisha nataka upate tu hiyo anwani. Ni Mungu anaongea, sawa eh? Sio Musa aliwapanga kwa akili. Ni Mungu aliwapanga kwa mahesabu ya ufunuo. Na nipata vizuri hapo. Akaweka kila mtu na beramu ya makabila matatu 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 matatu. Tatu mara nne unapata ngapi? 12. Wateule mnapata vizuri. Kwa Musa anaeleza katika mahesabu, mwamba huyu akishuka lazima mtaona hizi hesabu zinamjia bila shaka yote. Na ndio maana nikamwambia Yesu ni lazima atanguliwe na Musa na Eliya. Lazima iwe huduma ya Musa na Eliya itokee, alafu utaona watu wanne, alafu utaona watu wangapi? 12. Sasa nataka nithibitishe jambo hilo.
Kwamba lazima kwanza watu wawili wakubaliane katika huduma. Sawa eh? Musa ambaye sasa alileta maskani mazima. Eliya anapokuja sasa, angalia hapa, nataka upate hiyo connection wateule wa Bwana. Musa wakati anawapa sheria Waibrania, anatengeneza mpango wa kuja kwa Mungu, kwamba huyu Mungu atavaa mwili, na huyu Mungu akivaa mwili atakuja katika huu mtiririko wa mahesabu haya. Unanipata vizuri wateule? Lakini Waebrania walikuja wakamwacha Mungu. Sasa kabla Mungu hajatokea, lazima huduma ya pili ya Eliya itokee. Na Eliya kazi yake ni kuwageuza mioyo warudi kwenye nini? Kwenye mchoro wa Musa. Eliya kazi yake ni kuwarejesha watu warudi kwenye mchoro nini? Mchoro wa Musa. Pasipo shaka yote lazima warudi. Unanielewa vizuri hapo? Sasa tunataka kuona kwamba baada ya Musa, je, Eliya alikuja? Kuja kwake kwa kwanza kwa Yesu. Baada ya Musa, je, Eliya alikuja kabla ya Yesu? Tunataka tuone udhibitisho huo. Fungua sasa Mathayo Mtakatifu sura ya 17. Anza mstari wa 10, 11, au anza wa 9, wa 10, 11 na 12.
Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yoyote habari ya maono haya, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amenena nao habari za Yohana Mbatizaji.
Umeona hiyo? Mitume Petro, Yakobo na Yohana walioenda juu pale mlimani, sawa eh? Yesu alipobadilika sura akatokewa na Musa na Eliya. Na niliwaambia katika ile siri zilizopita, Yesu kwa nini alitokewa na Musa na Eliya? Yesu alikuwa anathibitisha kwamba yeye ndiye Bwana wa nchi, na lazima awe na escort ya watu wangapi? Musa na Eliya. Na huduma mbili za Musa na Eliya zikiumana, zikikubaliana katika ufunuo, lazima Mungu avae mwili au aje katika kipindi ambacho yeye anakuja. Mnanipata wateule? Kwa kuja kwa kwanza kwa Yesu ilibidi lazima, au kuja kwa kwanza kwa Mungu duniani ilibidi lazima Mungu kwanza amtume Musa na Eliya. Sasa wa mitume wanamuuliza wale Petro, Yakobo na Yohana, wanasema mbona waandishi wanasema kabla ya kuja kwako ni lazima Eliya aje kwa? Akamwambia ni kweli Eliya yuhaja. Sawa eh? Kwa hiyo akamwambia atakuja tena, kwa sababu sio huyu tu. Akamwambia ni kweli Eliya lazima aje kwanza arejeshe hiyo. Umenipata vizuri hapo? Sio mimi, ni Biblia wateule. Rudia tena pale. Mathayo 17 mstari wa 9, wa 10, 11, 12, ili watu walipate kidogo.
Naye akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila anawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue.
Eliya yuaja kwanza, kwa sababu wakati Eliya anakuja, sawa eh? Wakati ule kabla ya kuja kwa Yesu, wateule mnanipata vizuri? Eliya alikuwa bado ana safari za kuja duniani. Yesu akamwambia Eliya yuaja, kwamba bado ana safari za lakini nawaambia iliyo kweli, Eliya amekwisha kwenye safari yake hii ameshakuja, na wakamtenda yule walivyomtenda. Maandiko yanasema wale wanafunzi wakati wanashuka wakatambua kwamba Yohana Mbatizaji alinena kwa habari ya nani? Yohana Mbatizaji. Twende taratibu, mtalipata tu katika mahesabu. Nataka tudhibitishe mambo haya, muelewe huduma ya Musa na Eliya kuelekea kuja kwa Eliya awamu ya ngapi? Eliya awamu ya 5, ili upate mahesabu, ili usipitwe, usidanganywe na falsafa na theolojia ya ulimwengu. Ndio maana tuna rekodi hizi kwa ajili ya mahitaji ya watu wateule duniani, ili uchue mahesabu ya Yesu. Ukipishana na mahesabu yake umekwenda.
Wote wewe unanipata vizuri? Yesu mwenyewe anasema Eliya amekwisha kuja, lakini hawakumtambua. Kama ilivyokuwa wakati ule ndivyo itakavyotokea mojawapo ya siku hizi. Eliya atatokea na watu hawatamtambua. Watafikiri labda Eliya atashuka na maajabu makuu, labda atashusha moto na kila kitu, na waeleza iliyo kweli. Eliya atatokea mojawapo ya siku hizi. Bila shaka yote. Fuatilia ujumbe huu, utaona mahesabu. Utaona mahesabu yake. Yesu anamwambia Eliya amekwisha kuja na hawakumtambua. Sasa fungua Mathayo sura ya 11 mstari wa 7 mpaka 14. Hebu tusomee.
Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja.
Yesu anawaambia Yohana Mbatizaji baada ya huduma ya Yesu kuanza, huduma yake ikawa imegota, imefika mwisho. Akakamatwa, akawekwa gerezani. Akiwa gerezani anawatuma wanafunzi wake, ambia jamani, hebu mnendeni mkamuulize kwamba yeye ndiye au tumtarajie. Yesu akamjibu kwa njia ya maandiko. Sawa eh? Kwa sababu Nabii Isaya alitabiri kuja kwa Eliya. Sawa eh? Kutimiza ile huduma ya Musa na Eliya. Na Yesu alitabiriwa pia na Nabii Isaya. Yesu alichokifanya akanukuu kwa Isaya akampa. Ulipata vizuri hapo? Yes. Sasa walipoondoka wale wanafunzi wake, Yesu anauliza yale makutano. Anawaambia mlienda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo. Mnanielewa vizuri hapo? Unyasi ukitikiswa nini? Na upepo. Unyasi ni nini? Yohana Mbatizaji ulikuwa ni unyasi. Mnanielewa vizuri hapo? Yohana Mbatizaji ulikuwa nini? Unyasi. Upepo ni roho. Nyuma yake kulikuwa na roho. Sasa Yesu anamwambia, je, mlienda kufuata tu ule unyasi au upepo? Mnaelewa vizuri? Akamwambia hakuna aliye mkuu katika wazao wa wanawake kuliko nani? Yohana Mbatizaji. Lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Aliye mdogo ni nani? Yesu aliacha mamlaka yake na enzi yake, akavaa cheo cha anguko cha Adamu. Mwamba mashuhuri nazungumza habari zake. Akavaa mwili akaja kutengua dhambi. Sasa naambia sasa, sikilizeni, aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyeandikiwa haya. Tazama na mtuma mjumbe wa ataitengeneza njia mbele yako. Na niliwaambia Musa alichora kuja kwa Yesu. Waibrania walipomwacha Mungu, Mungu anatoa unabii kwa manabii, lazima Eliya aje afanye marejeo kutimiza huduma ngapi? Mbili ya Musa na Eliya. Yesu anathibitisha. Alafu sasa Yesu anasema, na ikiwa mnataka kukubali yeye ndiyo Eliya, lakini atakaye kuja ana safari za kuja duniani. Sio tu huyu, yuko mwingine. Mnanielewa teule? Taratibu talipata. Mnanipata? Yeye ndiyo Eliya atakaye kuja. Ndio maana nawaeleza habari ya Eliya awamu ya tatu. Sio kwamba mimi nimetunga, ni Yesu alifunua na mahesabu ya kibiblia kwa wazi. Anasema yeye ndiye Eliya atakaye kuja. Sio huyu tu, bali atakuja. Yesu anathibitisha mara ya pili tena kuonyesha kwamba hakika Yohana Mbatizaji alikuwa nani? Alikuwa Eliya. Kutimiza huduma mbili ya Musa na Eliya. Fungua Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Naleta haya mahesabu ili muyaelewe katika ufunuo wa Roho. Ndio ndugu yangu. Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya: tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako.
Hapo hapo. Umeona rejeo hili? Marko analeta rejeo. Sasa nataka kumuona huyu, tazama na mtuma mjumbe wa mbele ya uso wako, naye ataitengeneza njia mbele yako. Sawa eh? Niliwaambia hivi, kama wafalme wa dunia kabla hawajafika mahali lazima escort zitangulie. Yesu kama Mungu mkuu ana escort zake za kifalme. Unapata vizuri? Kwa hiyo ilimbidi kwanza Musa atangulize escort ya Mungu. Baada ya Musa lazima Eliya atangulize nini? Escort inayofuata. Alafu escort itakayofuata utaona watu wangapi? 4. Alafu utaona watu 12, utaona watu 24. Wamemzunguka mwamba kila upande. Alafu katikati amekaa mwamba mwenye mashauri Yesu. Nazungumza habari za Yesu. Hapa tunaangalia escort ya mfalme Yesu. Ili kuthibitisha huduma za Musa na Eliya, lazima zikubaliane kutokea kwa Mungu. Yaani lazima hizo huduma zikubaliane kwanza ili kuleta mahesabu. Marko anaelejea anasema kwamba mwanzo wa injili ya Yesu kwamba lazima iwe imetanguliwa na huduma ya nani? Watu mnaelewa vizuri? Lazima itanguliwe na huduma. Sawa? Tazama na mtuma mjumbe wangu ataitengeneza njia mbele yako. Sasa tunataka kumuona hii kutoka kwenye Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sasa tuende kwenye Luka. Luka sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka mstari wa 17. Ndio ndugu.
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Zakaria Mlawi kuhani, mke wake Elizabeti mmoja wa wazao wa Kilawi, sawa eh? Wazee sana, hawana mtoto. Malaika akamtokea wakati akifukiza uvumba, akamwambia usiogope Zakaria, mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, utamwita jina lake Yohana. Mnapata vizuri hapo? Lakini Gabriel aliendelea kuelezea mahesabu. Unapata vizuri kwamba huyu mtoto hata kunywa kileo wala divai, atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake.
Unanipata nzuri hapo? Yes. Kwa nini? Anasema naye atakuwa mkuu mbele za Bwana. Kwa nini ni mkuu mbele za Bwana? Mbele za Bwana wako wangapi? Wawili tu, Musa na nani? Musa na Eliya. Wateule mnanielewa? Nazungumza habari za Yesu. Umenipata vizuri? Atakuwa mkuu kati ya mkuu mwenzake mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo. Kwa nini? Atamtangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, kutimiza huduma ngapi? Mbili, Musa na nani? Na Eliya, ili mwamba mashuhuri avae mwili atokee, ili dhambi ifutwe. Pasipo Yohana Mbatizaji kuletwa kama Eliya, sawa, dhambi isingewezekana kufu. Ilibidi kwanza Mungu alete hizi eskote zake mbili za uwepo wake. Ndio maana ukisoma Mathayo 17, Yesu anamchukua Petro, Yakobo na Yohana, anawapeleka kwenye kilele cha mlima umbali wa mita 826. Akiwa pale kileleni anajifunua uungu wake, sura yake ikabadilika kama jua, nguo zake zikawa nyeupe, sawa eh? Nanipata nzuri hapo. Akiwa pale anatokewa na Musa na Petro na Yakobo na Yohana, walitambua kwamba huyu ndiye Bwana wa nchi, kwa sababu kuja kwake lazima kuwepo na Musa na Eliya. Wakati wanashuka sasa wanatetemeka. Mlipata vizuri? Wanasema mbona waandishi wanasema Eliya lazima? Kaambia sikiliza, ni kweli Eliya yuaja kwanza, lakini niwaambie iliyo kweli, Eliya amekwisha kwenye safari hii kashakuja. Unaelewa vizuri hapo? Tunaeleza maandiko. Yesu anafunua siri zake kuelekea siku za mwisho, kuleta mahesabu haya, na mtaona. Ndio maana wale wanaofuatilia jumbe za Branham na nawaeleza hapa, sawa, kwa sababu hii record ipo. Branham wakati anatokea ujumbe wake alikuwa anasema Yesu anatanguliwa na nani? Na Eliya. Kwake ilikuwa ni sahihi. Unapata ujumbe wake. Bwana akaniambia ujumbe wa mwisho Mungu anatanguliwa na Musa na Eliya. Lazima huduma mbili zikubaliane kumleta Mungu jukwaani. Ndio maana Branham alipoleta ujumbe wake, sawa eh? Yesu asingetokea kunyakua kanisa. Kwa sababu ujumbe wa Branham haukumana moja kwa moja na ujumbe wa Musa, bali yeye alianza kuleta matengenezo ya kanisa kuelekea siku za mwisho. Narudia wateule, fungua macho yako ya rohoni na masikio ya rohoni usikie. Unapata vizuri? Narudia tena, Branham kama Eliya alipotokea katika karne ya 20 mwaka 1933 mpaka mwaka 65, Branham kama Eliya, huduma yake ilikuwa ni huduma ya kukisoma kile kitabu. Alikuwa anasoma dibaji tu, utangulizi. Kwa hiyo Yesu asingenyakua kanisa. Umeelewa? Na huduma yake haikuumana moja kwa moja na Musa, bali huduma yake ilikuwa ni kuwarejesha watu kwenye huduma za mitume, yaani kuwarejesha watu kwenye injili ya mitume kina Petro, Yakobo, Yohana, sawa, Filipo, Bartolomeo, sawa eh? Matayo, umeelewa vizuri? Mnaelewa hivi? Simoni Mkananayo, Yuda Tadeo, umeelewa vizuri? Na Paulo. Kwa hiyo huduma yake ilikuwa ni kuwarejesha watu kwenye injili ya mitume Yerusalemu. Umeelewa vizuri? Kwa kanisa lisingeondoka, lazima huduma ya mwisho ya kanisa, lazima huduma ya mwisho ya Eliya katika injili ya mataifa ambayo ni Eliya awamu ya 5, huduma yake lazima iende kugota kwenye michoro yote ya Musa na mahesabu yote ya mwisho. Ndio Yesu atokee kwenye kuwa kanisa kama ilivyotokea pale mwanzo. Lazima huduma ya Eliya iliumana na huduma ya Musa, ndiko Yesu akatokea kufuta dhabihu, I mean kufuta dhambi kwenye kuja kwa kwanza kwa Yesu. Lazima iwe hivyo. Ndio maana naeleza kuja kwa Eliya awamu ngapi? Awamu ya 5. Kwa sababu Eliya anatokea duniani mara 6. Mara ya kwanza alitokea kama Eliya Mtishbi. Mara ya pili alitokea kama Elisha, sawa eh? Mara ya tatu alitokea kama Yohana Mbatizaji. Mara ya nne alitokea kama William Marrion Branham. Mara ya tano atatokea moja wapo ya siku hizi. Na huduma yake lazima iumane na Musa, ndiko Yesu atokee kunyakua kanisa. Kama ilivyokuwa pale mwanzo. Huduma ya Musa iliumana na huduma ya Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni Eliya, ndiko Yesu akatokea jukwaani. Nilipata wateule. Lazima hizi huduma mbili ziwepo. Ndio maana Yesu akiwa kileleni akathibitisha jambo hilo kwamba lazima huduma ya Musa na Eliya zikubaliane, alafu ndiko Yesu afanye, Mungu atokee katikati ya watu. Kama hizo huduma mbili hazijakubaliana, jua kabisa kuna hesabu haijakaa sawa.
Umeelewa? Sasa tunataka kuona unabii wa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alitabiriwa na Musa. Sawa eh? Kutoka sura 25 mstari wa 17 mpaka mstari wa 23. Yohana Mbatizaji alitabiriwa pia kwamba angetokea, sawa? Kwa maandiko sawa ya Kutoka sura 37 mstari wa 6 mpaka 9. Yohana Mbatizaji pia alitabiriwa, sawa? Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka wa 28. Huduma ya Musa na Eliya lazima ziumane pamoja. Unapata vizuri hapo? Zikikubaliana ndiko mwamba mashuhuri Yesu anatokea. Lakini Yohana Mbatizaji huduma yake pia ilitabiriwa kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 mstari wa 2 mpaka wa 11. Hebu tusomee ndugu yetu. Pia huduma yake ilitabiriwa kwenye chuo cha Nabii Isaya sura ya 40 mstari wa 2 mpaka wa 11. Tusomee ndugu yetu.
Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye nyikani, aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Hapo hapo. Sauti Isaya anatabiri miaka 800 kabla ya Kristo. Anataja, anasema kutatokea na sauti ya mtu atakayelia nyika, tengenezeni njia ya Bwana. Kwa nini Isaya alichungulia kwenye michoro ya nani? Ya Musa, akaona kuna escort hapa haijatokea. Ikitokea mwamba lazima afanye. Sasa anawaambia watu wa mataifa yote ya dunia. Kati anaandika katika mahesabu, anawaambia sikilizeni sauti ya mtu aliye nyika, itengenezeni njia ya Bwana. Sio itengenezeni njia ya miungu watatu, njia ya Bwana. Kwa anazungumza habari za Yesu, mwamba mashuhuri yule, Mungu wa zama zote, Yehova mkuu. Umenipata vizuri? Nabii anataja sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Kwa nini Mungu anatokea kwa awamu yake ya kwanza atakapotokea kuja kufuta dhambi? Nabii anatabiri miaka 800 kabla ya Yesu. Sasa angalia sasa, tunataka kuoanisha kati ya Isaya, chuo cha Nabii Isaya sura ya 40 mstari wa 2 mpaka 11. Tunataka kuioanisha na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Fungua Yohana Mtakatifu ndugu yangu, ili muelewe mahesabu haya katika ufunuo wa Roho kuelekea mojawapo ya siku hizi. Fungua ndugu yangu hapo upate mahesabu kidogo. Yohana Mtakatifu, ili waonyeshe jambo hapa la kiufunuo katika rekodi za mfalme mashuhuri Yesu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka mstari wa 28. Yes. 19 mpaka 28. Hebu tusomee.
Na huu ndio ushuhuda wake Yohana.
Hapo taratibu. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Sawa eh? Ndio, endelea.
Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi,
Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu, sasa wamevuka ng'ambo ya Yordani, wanamfuata sawa, nabii wa Bwana anaunguruma akiwa nyikani. Nalipata vizuri hapo. Sasa wametumwa watu kwenda kuuliza kwa nini makuhani na Walawi na waandishi walikuwa wanajua kabla ya kuja kwa Kristo ni lazima kwanza Eliya atoke, kuunganisha huduma mbili ya Musa na Eliya. Sasa wanatuma watu mumuulize. Endelea ndugu.
ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Yohana alikiri kwamba mimi siye Kristo. Kristo ni cheo cha kiungu anapokuwa amevaa mwili. Sikieni hilo. Yaani Kristo ni cheo cha Mungu anapovaa mwili. Ndio maana anaitwa Masihi au mpako mafuta. Sio kwa kumiminia hivi.
Yule Roho, Mungu Roho anapokuwa ndani ya mtu katika utimilifu, hiko cheo ni mmoja tu anaitwa Yesu peke yake. Yohana anakikataa, sawa eh? Anamwambia mimi siye Kristo. Twende taratibu, mtaelewa mahesabu ya Roho. Ndio, twende.
Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe?
Sikia hapo. Ni nini basi uwe Eliya wewe? Sasa hapa Yohana angesema mimi ndiye Eliya, maandiko yote yangekuwa ni udanganyifu. Roho ya Eliya iliitwa kama Eliya Mtishbi peke yake. Eliya wengine wote watakaotokea baada yake, yule wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita, hawatatokea kwa jina la Eliya, wataitwa majina mengine. Nimepata vizuri hapo? Sasa Yohana tumesoma ile kwenye Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka 17. Gabriel anamtokea Zakaria, anamwambia mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, nawe utamwita jina lake nani? Yohana. Lakini huyu atakuwa ni Eliya, atamtangulia Bwana katika roho ya Eliya na nguvu zake. Sasa Yohana wanamuuliza, wewe ndio Eliya? Sikia jibu la Yohana Mbatizaji.
Akasema, mimi siye.
Mimi siye. Umepata vizuri? Yohana anawaeleza hata Eliya awamu ya 5 atakayotokea duniani hatajulikana kwa jina la Eliya. Nimewahi kuwaona watu wakichanganyikiwa akili. Kuna watu wamejitokeza wanabadilisha mpaka majina. Eti anajiita yeye Eliya ndio ameitwa na Bwana. Eliya hatajiita jina la Eliya. Na Mungu hataruhusu aitwe kwa jina la Eliya. Ataitwa jina lingine kabisa. Lakini ndani roho yake. Na ni mahesabu tu ya kuona ujumbe namna unavyofunuka, sawa? Wa dunia itajua kwamba sasa yuko Eliya jukwani. Dunia itajua, saa itakuja. Hahitaji mambo mengi sana. Bwana, ni roho itakayojifunua. Sasa wanamfuata wanamwambia, wewe ni Eliya? Yohana akasema la. Ndio, endelea ndugu.
Wewe huyu yule nabii?
Wewe u nabii yule? Akasema la. Endelea.
Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako?
Wanenaje juu ya nafsi yako? Walipogusa hiyo nafsi yake, ndiko Yohana akajifunua. Akawaambia, endelea.
Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani.
Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Mwamba mashuhuri yule. Itengenezeni njia ya Bwana. Yaani walipaswa wewe unachukua pale, unachukua Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka mstari wa 28, sawa eh? Unarejea kwenye chuo cha Nabii Isaya sura ya 40 mstari wa 2 mpaka 11, unapata jawabu kwamba Yohana Mbatizaji ndiye alikuwa nani? Ni Eliya. Sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Akiwaambia jamani, nyuma yangu yuaja, sawa eh? Nyuma yangu yuko, atakuja. Bila shaka yupo, anakuja. Na ukitaka kujua mahesabu haya, rejea hapo hapo kwenye Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Ulipata vizuri? Anza mstari wa 5. Ngoja tuhakiki kidogo katika record. Sawa eh? Yes, anza mstari wa 12. Ndio ndugu yetu.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kama mwana wa pekee. Hapa ndiko wanatheolojia walikoanguka.
Yesu alichukua cheo cha Adamu, alifananishwa tu. Sasa mwana wa Mungu pale mwanzo alikuwa Adamu, sawa sawa na Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3, sawa sawa na Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 38. Sawa, mwana wa Mungu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu alikuwa nani? Alikuwa Adamu. Wote mnanipata vizuri hapo? Ehe. Mnanipata vizuri. Hapo ndiko wanakopotea wana theolojia wa ulimwengu. Mungu alivaa mwili, neno likafanyika kuwa mwili ili sisi tuweze kuitwa katika ule mwaliko wa Mungu kuwa pamoja na watu wake. Unanipata vizuri? Kwa hiyo unaona katika mahesabu yale, sawa, ambayo pasipo shaka yote unaona Yohana Mbatizaji anathibitisha na anatoa ushuhuda kwamba yeye siye Kristo bali yeye ni sauti ya mtu aliye nyikani. Na niliwaambia katika Agano la Kale huduma ya Yohana Mbatizaji kama Eliya awamu ya tatu ilitabiriwa kwenye kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa 17 mpaka 23, Kutoka sura ya 37 mstari wa 6 mpaka wa 9, Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka wa 28. Sawa eh? Lakini pia huduma yake ilitabiriwa na chuo cha Nabii Isaya sura ya 40 mstari wa 2 mpaka 11. Lakini pia ulitabiriwa kwenye chuo cha Malaki. Chuo cha nini? Malaki. Fungua Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hebu tusomee Malaki sura ya 3. Kumbuka Malaki anaandika waraka ule ilikuwa ni miaka 400 kabla ya Yesu. Isaya anatabiri miaka 800 kabla ya nani? Ya Yesu. Malaki anatabiri jambo lile lile miaka 400 kabla ya Yesu. Umenipata vizuri hapo? Ndio, endelea ndugu.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yako.
Angalieni, nitamtuma na mtuma mjumbe wangu. Kwa nini? Mjumbe wa kwanza kashatutumwa. Sasa namtuma mjumbe wangu wangapi? Naye ataitengeneza njia mbele yangu. Endelea ndugu.
Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla.
Naye Bwana mnayemtafuta. Mungu sasa alilijilia hekalu lake ghafla. Akatokea duniani. Akamwambia bomoeni ili kwa sababu nabadilisha huduma kutoka kwenye maumbo kuja kwenye roho. Bomoeni nitajenga ndani ya siku 3. Watu hawakumuelewa Yesu. Leo dunia watu wa mataifa wanasema miungu iko mitatu. Mungu wa Waebrania ni Mungu mmoja. Hajawahi kuwa miungu watatu wakati wote. Kuna mahali walifanya makosa. Walipata vizuri. Kwa hiyo unaona Malaki anatabiri kuja kwa Yohana Mbatizaji. Na ukitaka kujua kwamba Malaki alitabiri, yani hiyo Malaki sura ya 3 ilitabiri kazi ya Yohana Mbatizaji. Nenda sasa kwenye ile Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Uone mahesabu yale yale.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani.
Umeona hiyo? Kwa Marko alichokifanya alichukua Isaya 40 mstari wa 2 mpaka 11, akachukua na Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, akaunganisha pamoja, alafu akawaachia watu waamue wao. Umepata vizuri? Ndio maana nakwambia lazima huduma ya Musa na Eliya itokee jukwani. Sasa Musa na Eliya huduma zao zilipoumana, Musa aliwaambia lazima huyo atakuta, yani lazima mtaona watu wanne wamemzunguka. Baada ya Musa na Eliya, escort yake ya pili ikawa sasa ni wale wenye uhai wanne. Ndio maana nikamwambia sawa, Yesu alipotokea ameandikiwa vitabu vikubwa vinne kwenye maisha yake. Kitabu cha Mathayo unaweka mkono wako wa kuume eneo la Kutoka, sawa eh? Kitabu cha Marko kinakaa eneo la mambo ya Walawi hapa chini, sawa eh? Kitabu cha Luka Mtakatifu kinakaa eneo la Hesabu. Umeelewa? Na kitabu cha Yohana Mtakatifu kinakaa eneo la Torati. Nakumbuka ule mchoro niliochora kwamba katikati ni Mwanzo, sawa eh? Kati unaweka Mwanzo, Kutoka, mambo ya Lawi, Hesabu na Torati. Sasa kwenye Agano Jipya pia tuna Kutoka. Mathayo ni Kutoka ya Agano Jipya. Ndio maana huyo Mathayo wakati mwingine anaitwa mwenye uhai mfano wa simba, sasa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, au Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 26. Utaona wale wenye uhai. Kwa hiyo Mathayo ni Kutoka ya Agano Jipya na ndiye simba. Unapata vizuri hapo? Marko ni mambo ya Walawi ya Agano Jipya na yeye ndiyo ndama.
Mwenye uhai mfano wa ndama. Luka, sawa, ni hesabu ya Agano Jipya, na yeye ndiye nini? Mwenye uhai mfano wa mwanadamu. Na Yohana Mtakatifu yeye anaitwa ni mwenye uhai mfano wa tai, sawa? Na yeye ndiye torati ya Agano Jipya. Unanipata vizuri hapo? Unaona mahesabu ni yale yale. Musa anawaambia mkiona mahesabu haya. Na Yohana anawaambia hakuna record katika dunia, katika Biblia ya vitabu 66 Kiebrania. Vitabu vinne tu ndio vinaitwa mtakatifu. Kwa nini? Vilibeba hadhi ya yule aliyemzunguka alikuwa nani? Mungu mkuu Yesu. Akiunganisha huduma mbili za Musa na Eliya, akaja na wenye wao ngapi? Wanne. Baada ya hapo akaja na mitume ngapi? 12. Sasa tunawapangaje hao mitume? Mitume hao wanapangwa hivi. Fungua nyingine ni wapange hapa mitume wa Yesu. Muelewe hii, na hii inarekodiwa katika mahitaji ya dunia kuelekea siku hizo mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Mitume wanapangwa hivi wa Yesu. Mitume hao wanapangwa hivi, sawa eh? Unachora mraba wako ule ule wa Musa, alafu huyu ndio Yesu kakaa katikati, ana Musa na nani? Musa na Eliya, sawa eh? Yaani Musa na Yohana Mbatizaji. Yesu alipotokea upande huu, andika Petro. Mwandike nani? Hapa ni Petro. Hapa chini, sawa eh? Wote mnaelewa? Mwandike Yakobo. Yakobo. Mkono wako wa kuume, sawa eh? Mwandike Yohana. Na hapa juu mwandike Paulo. Hawa ni mitume wangapi hapa? Wanne mashuhuri wa Yesu. Na hawa ndio wanaitwa nguzo za kanisa lile la kwanza. Petro, Yakobo na nani? Alafu chukua wengine wale sasa. Mchukue Andrea, sawa eh? Na Filipo weka hapo wawili. Twende vizuri tutalipata mahesabu. Mnanielewa vizuri? Filipo na Andrea weka hapa. Mathayo na Bartimayo weka wapi? Weke hapa wawili. Wote mnanielewa? Sawa eh? Alafu hapa mchukue Simoni Mkananayo na Yakobo wa Alfayo. Weka hapa ngapi? Wote mnanielewa? Tunazungumza habari za nani? Za Yesu. Hapa juu mweke Tomaso, sawa eh? Mweke pamoja na Yuda Tadeo au Tadei. Weka hapa ngapi? Chukua mitume wawili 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 wawili, utapata ngapi? 8 kujumlisha Petro, Yakobo, Yohana na utapata ngapi? Utapata ngapi hiyo? Huyu ni Yesu anazungumza habari zake, Mungu wa zama zote. Huyo hapo. Na anawapanga kwa mahesabu yale yale. Rudi kwenye Kutoka, kwenye Hesabu sura ya 2. Mungu anamwambia Musa, upande wa bendera ya mashariki mweke Yuda awe mkuu. Yuda ya Agano la Kale, sawa? Ndio Petro wa Agano Jipya. Twende taratibu utalipata. Yuda ya Agano la Kale ndio Petro wa Agano Jipya. Twende taratibu hapo, sawa eh? Wote mnanielewa vizuri? Petro yule Yuda wakati ule, hiyo Kutoka Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 31. Akamwambia utaweka Yuda, alafu Yuda utamwekea makabila mawili. Sawa, Zabuloni na Isakari, au Isakari na Zabuloni, akakaa mawili. Kwa kukaa na Yuda na Isakari na Zabuloni. Tatu. Unapata ngapi? Yuda na Isakari na Zabuloni ngapi hizo? Tatu. Hapa akamwambia utaweka Reuben, Simeon na Gadi. Reuben akasimamia Simeon na nani? Na Gadi. Sawa eh? Reuben na Simeon na Gadi ngapi hiyo? Tatu. Unakuja hapa Ephraim akasimamia Manase na Benjamin. Ephraim, Manase na Benjamin ngapi hizo? Tatu. Na hapa juu, sawa eh? Akawekwa Dani akasimamia Naftali na Sheri. Dani na Naftali na Sheri ngapi hizo? Tatu. Yesu anatokea, Petro anamweka huku. Sawa eh? Hapa unamweka Yakobo, hapa mweke Yohana na hapa mweke nani? Paulo. Sasa Paulo alichukua eneo la Yuda Iskarioti. Wengi wanafikiri Matia ndiye alikuwa mtume wa 12. Matia ulikuwa ni uchaguzi wa kibinadamu. Mtume achaguliwe kwa kura. Mtume anazaliwa kuwa mtu. Yesu aliacha ili aweze kuleta mahesabu ya makosoa, kukosoa. Ndio maana wakati ule Petro anashangaa. Sawa, huduma ya Paulo. Na Petro alikuwa anajua hesabu ni 12. Mbona Paulo ametokea? Baadaye akatambua kwamba Paulo ndiye mtume wa 12. Umenipata vizuri hapo? Kuleta mahesabu ya ufunuo wa Roho kuelekea katika moja ya siku hizo mwisho. Ndio unaona Yesu alitokea vile vile baada ya Musa na nani? Musa na Elia kutokea jukwani. Yesu akaja na hesabu zile zile, akajibu mahesabu yote ya maandiko alivyoandikiwa na manabii, kwa sababu yeye ndiye Ndio maana akiwa juu ya kilele cha mlima, Mathayo sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8, akiwa pale juu umbali wa mita 826, akiwa pale kileleni, kamchukua Petro, Yakobo na Yohana, anajifunua kwamba yeye ndiye Bwana wa nchi. Nazungumza habari za Yesu, Mungu mashuhuri. Unafuata? Leo tulikuwa tunaangalia kuja kwa kwanza kwa yeye na escort ya Musa na Eliya. Sasa tutakapokuja tutakuja sasa kuzungumzia kuja kwa pili kwa Yesu na Musa na Eliya, ili kupata mahesabu ya Eliya anakuja mara yake hata anakuja kufanya nini kuelekea moja ya siku hizi. Na ninaionya dunia, Eliya atakapotokea hata kuwa na maajabu makubwa sana. Atakuwa ni mtu wa kawaida tu. Atakula chakula na wewe, atatembea na wewe, ataishi na wewe. Umenipata vizuri? Ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Huduma sio yeye, yeye ni gurudumu. Huduma iko huko mwili wa roho nyuma ya huyo ndio Eliya. Bali huo mwili ni matumizi tu ya kuonekana kwa watu. Bila shaka yote. Mnanielewa vizuri? Sio maajabu kama watu wanavyofikiria. Eliya Mtishbi hakuwa na maajabu makubwa sana. Funga mbingu akafunga katika mahesabu. Umenipata vizuri? Yohana Mbatizaji alikuja anapiga kelele, watu wakamwona huyu jamaa kwanza anakula nzige na asali tu. Sawa eh? Wakamdharau. Yesu akatokea, na moja ya siku hizi Eliya atatokea duniani. Na niliwaambia Eliya, mkiona mtu anatokea anajiita yeye Eliya, huyo feki. Eliya ni roho na hawezi kujitangaza. Hiyo ndio sifa yake ya kwanza. Hawezi kujitangaza aidha kwa jina au kwa namna yote, bali yeye atakwambia Eliya atakuja. Hilo ndio najua. Branham alipotokea akamwambia Eliya atatokea. Alipoondoka leo tunadhibitisha kwamba Eliya alikuja kwenye awamu yake ya 4. Na huyo awamu ya 5 hatataja, hatakuja kwa staili hiyo. Kwa sababu sio sifa bali ni huduma. Ni nini? Ni huduma kwa ajili ya wateule. Lakini nawaeleza Eliya awamu ya 5 akitokea, yeye ndiye amepewa kufunua kile kitabu kidogo. Ufunuo sura ya 10. Itatokea mojawapo ya siku hizi. Bila shaka yote. Fuatilia jumbe hizi utaona mahesabu. Jumbe huu utaendelea. Bwana na awabariki. Asante Bwana Yesu, pokea heshima. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema. Wewe ni Mungu mashuhuri, tunakupa heshima yako Bwana. Kwa jina lako takatifu, amina.